Ex wa Diva the Bawse Abdulrazak Salum ameanza naye kujibu mashambulizi. Basically atakuwa anaandika kwa ufupi sana kama njia ya kujibu baadhi ya tuhuma ambazo aliangushiwa na Diva kupitia post zake tofauti kwenye Instagram, wakati Diva anaachia mambo yao yote ambayo yalitokea kwenye ndoa yao, siri, umeona bana, zile za ndani kabisa kuhusiana na kazi za mume wake, jinsi ambavyo alikuwa anamtreat, jinsi ambavyo alikuwa anammistreat, vipigo ambavyo alikuwa anapewa to the extent kwamba akapoteza mtoto na akalala hospitalini yeye mwenyewe, na shida nyingi ambazo amepitia kwenye ndoa yake. Well, baada ya Diva kuandika mengi, Abdulrazak alikuwa kimya kwa muda. Huyu ex wake Diva the Bawse, ukizingatia tunamuita ex sasa hivi kwa sababu Diva tayari amesha confirm kwamba mwanasheria wake ameanza shughuli za kutafuta talaka yake ili ndoa yao iwe officially over, as in wamalizane kabisa. Lakini pia aliconfirm siku chache zilizopita kwamba alikuwa tayari ameshakusanya vitu vyake na alikuwa anahama, na kama mnakumbuka aliweka namba yake ya simu online kwa ajili ya kupata msaada, michango tofauti kutoka kwa watu kwa ajili ya kwenda kupata sehemu nyingine ya kuishi na kuanza maisha yake upya. Well, Abdulrazak ameanza polepole kuandika mambo tofauti tofauti. Leo asubuhi alisema kwamba watu wanamuita mwamba. This time kupitia Instagram ameandika kumwambia mpenzi wako uko na nani, unaenda wapi na muda gani unarudi nyumbani, pamoja na nani amekuvunjia heshima katika siku nzima, yani kukutongoza huko hapaitwi controlling, bali hiyo ni heshima. Hizo ni kauli za Abdulrazak. Basically anachokuzungumzia hapa ni yale matendo ya kumuuliza maswali mengi Diva wakati wanaishi pamoja, vitu ambavyo of course Diva alikuwa anaona kama vile jamaa anakosea kumuuliza ulikuwa wapi, ulikuwa na nani, ulikuwa unafanya nini na issue zingine kama hizo, nani anakupigia simu. Ni vitu ambavyo Diva aliviona kama ni controlling, as in anajaribu kucontrol yeye, kumcontrol maisha yake. Abdulrazak leo ananyosha maelezo kwa kusema kwamba that's not controlling, hiyo ni heshima ambayo inabidi umpe mume wako kwa kumfahamisha hivyo vitu ambavyo kwa namna moja ama nyingine angependa kuvijua au atakuuliza.